Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari gani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine safi sana nzuri ambayo ninayo faraja kubwa kukualika katika moja ya mahojiano mazuri sana yanayomhusisha kijana wa Kitanzania kutoka Kigoma, Tanzania, lakini ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aliingia trending mnamo mwezi Machi mwaka jana mara baada ya kuingia matatizoni kidogo na Jamhuri kwa kushtakiwa kwa makosa mawili, na baadaye mahakama ya mkoa wa Iringa ikamwachia huru kwa maana ya kwamba alishinda katika ile kesi aliyokuwa nayo na dhidi ya Jamhuri. Anaitwa Abdul Nondo, amewahi kuwa mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania. Sijui kama hiyo nafasi anayo mpaka hivi sasa, atatuambia kwenye mahojiano yetu hapa, lakini wacha tumkaribishe twende naye pamoja. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, ninaye hapa kijana Abdul Nondo. Habari kaka?
Poa, habari ya kwako?
Safi sana. Jipya analotaka tuzungumze na wewe Abdul Nondo, tuna taarifa kwamba umerejeshwa chuoni Dar es Salaam.
Ndio, ni kweli.
Nini kinaendelea hapo?
Kwa sababu kama ambavyo inafahamika kwamba chuo wana ile student by law, wana sheria ambayo inaongoza taratibu zote za wanafunzi, ambao katika ile sheria inasema mwanafunzi akikutwa akipatwa na kesi ya jinai, yani mfano umeshtakiwa kwa kesi ya jinai, ile student by law inasema mwanafunzi yule anatakiwa kusimamishwa mpaka ambapo mahakama itakuwa imetoa hukumu yake. Kwa hiyo kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mnamo tarehe 5 Novemba mahakama ya Iringa ilitoa hukumu dhidi yangu na ikanikuta mimi sina hatia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba baada ya kunikuta mimi sina hatia, kwa taratibu na sheria za chuo natakiwa nirejeshwe chuo, na kama ningekutwa na hatia, maana hivyo mimi ningetakiwa kufukuzwa chuo kwa mujibu wa sheria za chuo. So kwa mantiki hiyo ni kweli napenda kushukuru mahakama ya Iringa kwa sababu bila mahakama ya Iringa kutenda haki, maana yake mimi nisingeweza kupata hii fursa ya kurudi chuoni. Kwa maana minajili ya mahakama kutenda haki na kunikuta sina hatia, imetoa sasa fursa mimi kurudi kuendelea na masomo yangu. Kwa hiyo nashukuru mahakama, lakini mbali na kushukuru mahakama, napenda kushukuru sana mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC chini ya mkurugenzi wake Onesimo Ole Ngurumwa. Amesimamia mambo yangu na changamoto zangu kuanzia mwanzo mpaka kwenye kesi, mpaka kesi imeisha. Bila kusahau mawakili wangu Jebra Kambole, Chance Luoga wa Iringa, wote hawa wameshirikiana na mimi kikamilifu kuhakikisha kwamba wananitetea vizuri mahakamani, wamekuwa washauri wangu kuhakikisha kwamba nakuwa huru kama ambavyo nimekuwa leo. Nashukuru mtandao wa wanafunzi Tanzania, nashukuru Legal Human Rights Center, kwa kweli kituo cha haki za binadamu wamesaidia sana. Pia napenda kuwashukuru Tanzania. Tanzania mimi kikweli nafarijika sana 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 kuwa Mtanzania kwa kweli. Nafarijika sana kuwa katika nchi kwa sababu Tanzania walionyesha ushirikiano na upendo wa kutosha, walikuwa wakinipa matumaini, walikuwa wakinishauri. Nashukuru sana Watanzania, bila kusahau ndugu zangu Kigoma, wakazi wa Iringa walinisaidia sana kipindi chote ambacho nilikuwa na matatizo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nimerudishwa chuoni. Nilipewa barua kwa sababu baada ya kutwa sina hatia, taratibu za kurudi chuo natakiwa barua iandikwe kwenda chuoni. Kwa hiyo kitu ambacho mawakili yangu Jebra Kambole na Chance waliandika ile barua wakasema, bwana, tunakuombeni chuo mumrudishe huyu mtu kwa sababu amekutwa hana hatia, wakaambatanisha na hukumu ya mahakama. Kwa hiyo nashukuru Mungu, pia chuo nawashukuru kwa busara zao na hekima kunirudisha mimi kuendelea na masomo, kwa sababu barua hii mimi nimepewa tarehe 4 ambayo ilikuwa ni jana. Nilienda tarehe 31 Desemba mwaka 2018, wakaniambia niende tarehe 4 kuchukua barua yangu. Barua yangu ni hii hapa ambayo nimeambiwa narejea masomo, yani Status yangu ya wanafunzi inarejea tarehe 6, ambayo tarehe 6 ambayo nadhani kuanzia Jumatatu kuendelea huko. Status yangu ile sifa ya mimi kuwa mwanafunzi inarejea. Lakini kitu ambacho kinawachanganya watu ni kwamba sasa hivi ni semester ya kwanza kwa wanafunzi walioko mwaka wa tatu. Mimi nasoma Political Science and Public Administration. Sasa watu wanakuwa confused. Kwa nini huyu mtu anarudishwa chuo tarehe 6, alafu wenzake washamaliza masomo hapa katikati, washasoma hii semester ya kwanza, anawezaje? Issue ni kwamba mimi niko mwaka wa tatu. Semester ya kwanza niliimaliza na matokeo niliyapata yako vizuri, nashukuru Mungu. Baada ya kupewa dhamana na kabla ya harisi yangu kufungwa, niliingia nikakuta matokeo yako vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri semester ya pili, na semester ya pili inaanza mwezi wa tatu. Kwa hiyo mwezi wa tatu mimi ndio nitaanza chuo, unaona, kuanza masomo yangu rasmi. Lakini hekima ya chuo kunirudishia sifa ya wanafunzi Januari na busara hizi ni kwa sababu huwezi kuhudumiwa aidha kwenda chuoni kuulizia matokeo yako yafunguliwe. Hauwezi kuhudumiwa kama haujathibitishwa kwamba wewe tayari umerudishiwa sifa yako ya wanafunzi ambayo ilisimamishwa kwa muda. Kwa hiyo mantiki na busara za chuo ni kwamba imenirudishia wanafunzi wangu hii Januari ili niweze kujipanga Januari, Februari, March niendelee na masomo. Wasingeweza kunirudishia March kwa sababu March siwezi kwenda kuanza masomo, alafu hiyo March wenyewe ndio aniseme tumekupa wanafunzi wako. Sababu ingekuwa ni vigumu mimi kufuatilia mpaka matokeo yangu yafunguliwe, kufuatilia wapi. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa hatua hii ambayo imefikia, nashukuru Mungu sana. Jambo la msingi sana ni kusoma. Jambo la msingi sana kwa sababu ili uweze kupata ule credibility ya mchango wako kwa jamii, lazima uwe na elimu. Ili ni jambo ambalo kila mtu analifahamu. Kwa hiyo Nondo, mimi hata kama ningekuwa nime kwamba siendelei chuo, hata kama nizungumze jambo lolote lenye faida na lenye matokeo mazuri kwa jamii yangu, ninaweza nisiaminiki kwa sababu watu watahisi huyu mtu akumaliza elimu yake, huyu mtu bana hana degree huyu. Sasa utamsikilizaje mtu ambaye hana degree? Kwa hiyo tunakuja kuona hapa kwamba elimu ni jambo la msingi. Pia elimu, nikimaliza degree yangu itanipa mimi kufahamu vitu zaidi, kwa sababu semester moja ni vitu vingi ambavyo sijavisoma. Nimesoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, semester ya kwanza, semester ya mwisho sijaisoma. Na semester ya mwisho kuna vitu vingi sana ambavyo natakiwa kuvisoma. Election and Democracy, hiyo kozi sijaisoma, natakiwa nisome. Kozi nyingi sana ambazo sijazisoma ambazo naenda kuzimalizia mwezi wa tatu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Nashukuru wote waliofanikisha changamoto zangu kupungua na kuisha. Changamoto ni moja ya sehemu katika maisha ya mwanadamu. Unapitia, baadaye Mwenyezi Mungu anakuondoa hapo, anakupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo nashukuru kwa hatua hii, nashukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nashukuru mawakili wangu, nashukuru THRDC, nashukuru wazazi wangu, walezi wangu Kigoma na ndugu zangu Kigoma. Kikweli Mungu awabariki sana, wamefanya kazi kubwa sana. Kunaombea dua kwa Mungu. Wakazi wa Iringa pia wamefanya kazi mahakama. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Anaitwa Abdul Nondo. Abduli, hivi bado ni mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi?
Mwenyekiti wangu mimi nilistaafu
Ulistaafu kwa sababu ya haya matatizo au?
kwa sababu hata kile kipindi ambacho mimi nina matatizo, kile kipindi ambacho kesi yangu iko mahakamani, nilikuwa ni mwenyekiti na sikuwahi kukaa kimya, kwa sababu unaposema mimi nimepata na matatizo, kwa hiyo mimi jamani, naombeni basi, mimi naombeni sitaki tena, au naomba mimi nikae pembeni. Maana yake nini? Kuna watu ambao watategemea msaada kutoka kwako, hawataupata. Na nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa bado mwenyekiti, kipindi ambacho nina kesi mahakamani, tulitetea TSNP, tulitetea wanafunzi wa Bugando 10 waliofukuzwa, na alikuwa rais, alikuwa waziri mkuu, wakarudishwa chuo kipindi ambacho nilikuwa na matatizo.
Ambacho niko na matatizo nilikuwa nikiwasiliana na Professor Joyce Ndalichako na ananisikiliza vizuri. Nashukuru yule mama, Mungu ambariki. Yaani Mungu ambariki katika mawaziri ambao mimi na appreciate sana. Yule mama anakusikia hata umpigie simu saa 5 usiku. Anakusikia na analifanyia kazi. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea changamoto ya wanafunzi na wasiliana na bodi ya mikopo, mkurugenzi, na ananisikia. Ikitokea changamoto ya nawasiliana na TCU, tume ya vyuo vikuu, na wananisikia bila kunibagua kwamba huyu mtu mbona ana kesi mahakamani, huyu mtu mbona akafukuzwa chuo. Ile heshima yangu ambayo nilikuwa nayo kama mwenyekiti walikuwa wanaheshimu, na matatizo ambayo nilikuwa nikiwapelekea wananisaidia. Kipindi kila sikuweza kupumzika na nilikuwa na matatizo chungu mzima, lakini sikurudi nyuma kusema bana basi mimi hapana. Niliendelea mpaka kipindi ambacho muda wangu uliisha Oktoba mwishoni. Nashukuru Mungu nikastafu. Sasa hivi kachaguliwa mwenyekiti mwingine anaitwa Mshenga, anaendelea na majukumu, na mimi nawashukuru sana TSNP kwa ushirikiano wao. Bado mimi bado niko TSNP kama mwanachama na tunashauriana vitu mbalimbali vya kuhusu utatuzi wa shida za wanafunzi hivyo. Kwa hiyo sikustaafu kwa sababu nilistaafu kutokana na muda. Yes.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.